Karibuni katika simulizi na mikasa mbalimbali. Leo nimewaleteni sehemu ya sita. Kwa wewe msikilizaji umetufuatilia kutoka katika sehemu ya kwanza na mpaka leo tunafika sehemu ya sita. Sehemu ya tano imeishia pale ambapo tulimwona babake na ZUWENA alipigiwa simu na mdogo yake akisema kwamba anahitajika kwenda katika ile hoteli ili aende amsikilize. Alipofika kwa ile hoteli ndio yule babake mdogo na ZUWENA amemwomba babake na ZUWENA picha ili amwangalie Isa ambaye ni nani. Sasa alipomwangalia Isa amekuja kugundua na kubaini kwamba ni yule kijana ambaye siku zote amekuwa akimwona ndani ya ile hoteli yake walikuwa kuja na kufanya mapenzi na kijana mwenzake. Ndio alitokea kumwambia babake na ZUWENA kwamba huyo kijana namjua na ndio yule kijana nilikuwa nikikuhadisia siku zote kwamba anakuja na kijana mwenzake kufanya mapenzi katika hiyo hoteli. Ndio babake na ZUWENA ameshtuka. Naam, karibuni sana wewe msikilizaji umetufuatilia kutoka sehemu ya kwanza mpaka sehemu ya sita. Naamini hii ni simulizi ambayo iliyokuwa bora kwa wewe unanisikiliza. Naamini utakosa kusubscribe na kucomment ili mikasa yetu wafikie popote pale mlipo. Karibuni sana. Naam. Kipindi babake na ZUWENA aliposhtuka, kisha alimwambia yule ndugu yake ambaye ni babake mdogo na ZUWENA, akamwambia kwamba mimi siamini mambo yako unayoniambia, maana kama ni ubaya unaotafuta kwa sababu binti yangu anataka kuolewa, ndugu yangu, hapo naamini kwa sababu tutakosana. Lakini ndugu yake alimwambia baba ZUWENA, inabidi uniamini, huyo mtu ambaye unataka kuozeshe binti yako, mimi nakwambia kwamba sio mtu mzuri ambaye ni mwanamume anataka kusema na wala binti yako, maana wewe mwanaume ni mtu analala na mwanaume mwenzake. Ndio babake na ZUWENA alibisha pale na kumwambia yule ndugu yake kwamba basi endapo utakaponiambia tena mambo kama hayo, basi mimi na wewe tusiongee katika maisha yako, maana wewe ndio wale watu ambao wampendi wa binti wa wengine waolewe. Ndio babake na ZUWENA aliondoka hapo haraka sana, lakini kipindi alipoondoka alibaki na maswali na kujiuliza ndani ya kichwa chake kwamba huyu ndugu yangu ambaye ni babake mdogo na ZUWENA ananiambia mambo gani? Maana simuelewi. Kijana anataka kumuoa binti yangu alafu anaambia anatoka na mwanaume mwenzake. Lakini kuna watu wanakuwa wachawi kabisa, sio mpaka hata wakuangie, hata kwa mdomo wao ni wachawi tu. Ndio kisa alikuwa anajiuliza ndani ya kichwa chake, huku amekuwa akienda nyumbani kwake. Alipofika nyumbani kwake hiyo siku, mzee babake na ZUWENA hakukuwa vizuri, japo mke wake mamake na ZUWENA alimwangalia mume wake na kumwambia kwamba nini shida na mbona unakuwa hivyo, mbona sio siku zote na kuzoea mume wangu kwa hivyo. Ndio babake na ZUWENA akamwambia kwamba mdogo yake ambaye babake mdogo na ZUWENA amemchanganya sana kwa maneno aliyomwambia. Ndio mamake na ZUWENA akamwambia amekutukana, niambie mbona kuna na hali mbaya, mimi ni mke wako, niambie please. Ndio babake na ZUWENA akamsimulia mkasa mzima na kumwambia kwamba ule ndugu yangu ameniita na kunielezea ngo huyu mume wa mtarajiwa na binti yetu ngo anatoka na mwanaume mwenzake, yani ni mambo yaliyomchanganya mpaka mama ZUWENA akasema, Mungu wangu wewe, sasa ndugu yako wewe inaonekana sasa hataki binti yetu aolewe, maana siku zote nilikuwa nasikia tuulizia ulizia binti yetu kwa nini hataki kuolewa. Nataka niwaambie kwanza, wewe msikilizaji umetupatia masikio yako na kutusikiliza, kama ulianzia katika sehemu ya kwanza utanielewa kipi ninachokizungumzia babake mdogo na ZUWENA. Lakini kama wewe umekuja katika siku ya leo na kusikia simulizi yetu iliyokuwa bora na tamu, basi nitakwenda nikuhadithie nikwambie kwamba babake mdogo na ZUWENA alimuita huyu baba yake na ZUWENA na kumwambia kwamba huyo kijana ambaye atakumwozesha binti yako sio kijana mzuri, ni kijana ambaye anapendana na mwanaume mwenzake. Ndio babake na ZUWENA amechanganya mpaka kufika hapa, anaenda kwenda kumwambia mke wake, mke wake na kutokea na kusema huyo ndugu yako sio mtu mzuri, maana amesikia binti yetu anataka kuolewa, huwa ndio analeta za kwake, mbona tangu zamani hakuwa hajaleta, sasa hivi binti yetu anataka kuolewa ndio anaenda kusema mambo kama hayo. Ni mambo mazito sana. Naam, karibu tuendelee katika mkasa wetu. Sababu ZUWENA alipomaliza kumhadithia mke wake, mke wake ameshtuka huku akimwambia baba ZUWENA kwamba huyo ndugu yako achana naye, basi kama hataki kuolewa basi aamini asiamini, ni ndoa ambayo Mungu atakayoipanga. Ndio palipita masaa dakika, babake na ZUWENA amevunja ukimya na kuchukua simu yake na kumpigia mara nyingine tena yule kijana Isa na kumhadithia kwamba Isa, napenda tuongee mimi na wewe sehemu tutakapokutanana, basi na mazungumzo kadhaa na kadhalika, napenda tuongee. Ndio Isa alimwambia yule mzee babake na ZUWENA, basi mzee usijali, mimi niko kwa ajili yako muda wote pale unaponihitaji, mimi nipo kwa sababu ya maongezi na wewe mzee wangu. Ndio babake na ZUWENA alimkata simu yule kijana Isa huku akimwambia mke wake, nishamwomba siku ambapo tutakapokutana kwa siku ya kesho ili nimhadisie, anambie vizuri, maana sielewi, maana mdogo yangu amechanganya akili yangu mpaka leo mimi nakosa amani na siku ni kama nitakula vizuri. Ndio babake na ZUWENA akamwambia baba ZUWENA, inabidi uwe makini na uwe achana na hayo mambo ya mashaka mashaka, maana wewe kama unaamini binti yako ataolewa, sasa usifuatie mdogo yako aliyokuambia, maana watu hii masiku washakuwa watu wabaya. Ndio walipomaliza kuongea baba ZUWENA na mama ZUWENA wameshangaa binti Au ndo anaingia ndani ya nyumba. Kisha Zuena akamsalimia babake shikamoo, akamtolea salamu mama yake shikamoo, lakini babake hakutaka kumjibu, mama yake ndio aliyomjibu. Zuena ameshangaa kwa babake leo ni mtu mwenye kuwa na mabadiliko ndani ya uso wake. Ndio Zuena alimuita mama yake mchumba na kumwambia kwamba mama, mbona leo nimemsalimia baba yangu, naona hanitaki kunisemesha, nini shida, nimemkosea, naomba naombe msamaha kwa mzee aone kama atanisamehe. Ndio mama yake akamwambia usiwe na wasiwasi binti yangu, ni mambo tu mdogo yake babako mdogo ndio alimkoroga mzee wako mpaka anamwona yuko hivyo. Zuena ameingiwa na mashaka ndani ya roho yake, akajifikiria mambo mengi kwa sababu mama yake alimwambia kwamba ni ndugu yake ambaye ni babake mdogo ndio aliyomkoroga. Zuena akapuuzia. Ndio Zuena amechukua simu yake na kumpigia yule kijana Isa, akamwambia Isa, mambo poa. Wakaongea ya kwao kama mke na mume mtarajiwa. Ndio Isa akamwambia Zuena, ninataka kukutana na babako, maana babako kuna masuala nataka niambie. Ndio Zuena amekutanisha na ile tukio babake alimnyamazia, akafikiria na mpenzi wake maneno anayomwambia, akakuja kusema kwamba nini shida, ama babangu amtaki tena huyo kijana, sijaelewa nini kinachoendelea. Sasa palipopita siku, babake na Zuena ameenda kukutana na yule kijana ambaye ni Isa. Walipokutanana, Isa amemtolea salamu kama mzee wake na heshima kwake, na mzee akamtolea salamu kama mkwe wake ambaye ni mtarajiwa wa mpenzi wa binti yake. Wakaongea wakikaa fasi moja sehemu. Ndio babake na Zuena aliamua kuvunja ukimya na kumuuliza yule kijana ambaye ni Isa, wewe kijana, napenda unihadisie kwa kutuliza akili yangu, unajishughulisha na kazi gani na wewe ni nani unayekuja kumwoa binti yangu? Naomba uniambie kwa ufupi ili nipate kupata fikra nzuri ambayo itatuliza akili yangu. Ndio ile kijana Isa amejifikiria ndani ya moyo wake akasema, nini maswali gani ya huyu mzee? Lakini akasema acha nitapigana nalo na kumjibu. Akamwambia mzee, mimi ni mtu naye najishughulisha na kazi ndogo ndogo ambazo zinanipa kipato usiku na mchana, lakini hizo kusema mimi kwa binti yako mimi na malengo mabaya, mzee wangu nakuomba usiwe na fikra kama hizo, niamini mimi, kwa sababu katika hichi kijiji wanawake wengi mimi siwataki, lakini mimi nampenda binti yako. Ndio mzee akatokea kumwambia, sawa kijana wangu, nimekusikiliza na nimekuelewa. Sasa umejipangaje kuhusiana na swala zima la ndoa? Isa akamwambia mzee, mimi tayari nishamaliza kila kitu. Sasa pekee kiko na kutoa invitation, yani kila tutoa ujumbe wa wapi na siku, ukumbi wapi utapopatikana na sehemu na siku. Ndio mzee akasema haya, isiwe shida basi, kama umeshaamua hivyo hakuna shida kijana wangu, kuwa najisikia amani na uwe na uhuru, maana ni watu tu wanaongea fitna, na unajua kipindi kama binti yako anataka olewe, watu wakusagia kuongea kwa sababu ya mkwe yako. Ndio Isa amecheka akasema, ndio mzee wangu, jisikie uhuru kabisa. Ndio yule mzee babake na Zuena walipomaliza kuongea maongezi yao, basi na wengine kadhaa na kadhalika. Ndio yule mzee akarudia nyumbani, huku na Isa alipofika nyumbani amechukua simu na kumpigia binti yake na kumpigia bibi yake ambaye ni mtarajiwa Zuena. Zuena akamwambia Isa, niambie, maana mimi hapana mashaka kwa neno ambayo mzee wangu mliongea. Ndio Isa akamhadithia mkasa mzima. Zuena moyo wake ukapumua hivyo, akamwambia ni watu tu wanataka kumfitina babako kwa sababu nisije nikakuoa, maana unajua watu kipindi wanataka kusikia, wanaposikia ndoa huwa ndio wanaanza kufungua masikio yao ili waangalie kosa la mtu ambapo lilipo, ili waangue kusema. Ndio hiyo Zuena akasema basi usijali mume wangu, kama ni hilo tu swali basi umeutuliza moyo wangu pia hata mimi. Ndio siku zinapokwenda tunamwona yule kijana ambaye ni Rama. Rama mkumbuke kwamba ndio amekuwa ni mpenzi wa Isa ambaye ni mwanaume mwenzake, ndio alikuwa akitoka na Isa. Sarama amekuwa akisikia tetezi kwamba huyu Isa ambaye ni mpenzi wake yuko na mwanamke ambaye anataka kumuoa. Ndio Rama amevunja ukimya na kwenda kumchukua Isa ambaye ni mpenzi wake. Mkumbuke naposema mpenzi wake, huyu Rama alikuwa ni mpenzi wa Isa, wote wamekuwa ni wanaume, japo huyu Rama amekuwa akimwingilia nyuma kiumbile na Isa. Isa huko napo amekuwa kama mwanamke pembeni kwa Rama, lakini akifika kwa Zuena amekuwa kama mwanaume. Ndio Rama alipofikia kumchukua Isa, huku ameenda na maongezi yao, huku Rama akimsitikiza sana Isa na kumwambia kwamba nasikia tetezi unataka kuoa mpenzi wangu, niambie ni ukweli unataka kuoa? Basi kama ni ukweli unataka kuoa, inabidi mwanamke achana naye. Ndio Isa amekosa cha kujitetea na kumwambia Rama, hapana mpenzi wangu, ananidanganyishia. Unajua watu wanakuwa na fitna nyingi, maana sisi tunatuona tuko pamoja. Ndio akamshikashika kwenye videvu, subhanallah. Alipomshika kwenye videvu, basi kile kiume ambapo ni Rama kikaregea, kama mnavyojua wanaume napo ukishashikwa kwenye ndevu huwa waangalii kipi kinachoendelea. Ndio Rama akasema sawa basi tuache maneno ya watu wenye fitina zao, kwa sababu wanajua mimi napendana na wewe mpenzi wangu Isa, basi usijali. Ndio Isa ndani ya moyo wake amekuwa anasema ah, watu nao wakosi cha kuongea. Ndio wameelekea katika ile hoteli ambayo wamekuwa wakizoea kukutaniana wao wawili, na mkumbuke ndani ya huyo hoteli ule manager ndio babake mdogo na Zuena alikuwa alimwambia babake na Zuena kwamba hawa vijana mimi nawaona wanakuja wanafanya mapenzi hapa, lakini babake na Zuena alimbishia. Sasa hapa huyu kijana ambaye ni Isa na huyu Rama wameenda kufanya mapenzi kwa ile ile hoteli ambayo ni babake mdogo na Zuena. Kumbe babake mdogo na Zuena amechukua video ya kamera akaistalia chumba maalum ili wakikuja waingie mwacho chumba wafanye mapenzi yao ili wakuwe kama ushahidi atakaomuonesha babake na Zuena. Sasa walipoingia mle ndani Walifanya ya kwao, kumbe ile video ilikuwa ikiwabana na kuwarekodi. Sasa walipomaliza kuondoka, kumbe baba Zuena sasa, ule babake mdogo na Zuena amechukua ile video akaiangalia, akaona machafu waliokuwa wakifanya, ameshtuka, akasema subhanallah, Mungu awasamee hawa vijana wanaingiliana nyuma kufanya machafu na maovu. Na wewe msikilizaji, kama unanisikiliza, utakuwa na tabia ya kufanya maovu na machafu, inakubidi achana nao kipindi utakaposikia mkasa. Naam. Na matumaini wewe msikilizaji, mfuatiliaji, umetufuatilia katika mkasa huu wa Zuena mwanzo mpaka mwisho. Asanteni sana kwa kutupa sikio lako na kutufuatilia. Msikose katika sehemu ya 7, tutawaendeleshea sehemu ambapo ilipoishia ili tujue kipi kilichokuwa ndani ya hiyo video, ambapo huyo babake mdogo na Zuena alipowarekodi alimwambia nini babake na Zuena na kipi kilichoendelea. Karibuni sana, asante.